Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukuletea issue iliyo trendi mtandaoni ya kuhusu mwanadada mlimbwende mzaliwa wa Uganda mwenye makazi yake South Africa. E bana, huyu ni Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana ameonyesha nia njema ya kusapoti ndoa ya mpenzi wake wa zamani ambaye ni baba wa watoto wake, ni mzazi mwenza ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye ndoa hiyo anafunga na ZUCHU.
Ya Diamond Platnumz na Zuchu. Yeah. Wa watoto wake. Ndio. Yeah.
E bana, nani Zari kaposti bana.
Yeah, nimekutana nacho hicho kitu kilipo hicho kimetapakaa mtandaoni.
Zari kaposti anasapoti ndoa hiyo.
Yeah.
Anaisapoti, hana kinyongo na mtu yani.
Ameonyesha na kinyongo. Yeah, alafu pia hicho klipu akiwa anasikiliza nyimbo ya ZUCHU.
Nyimbo ya ZUCHU.
E bwana, ni watu wachache sana.
Ni watu wachache sana.
Mno, mno.
Lakini na walimwengu walipiga ka comment kao bana.
Ndio.
Juma Lokole bana hakunyamaza kitu kama tunavyomjua.
Hakuwa mbali.
Hakuwa mbali na Zari.
E bwana,
We Zari we, mwanamke jiko bana.
jiko bwana. Kwamba mwanamke jiko.
Na ni kweli mwanangu, mwanamke jiko.
Yeah, kikweli mimi unajua mimi kikweli sikutegemea kwamba Zari ataingia jikoni apike ugali, asonge ugali, kwa sababu ni mtu mkubwa.
Make.
Nilijua kwamba labda ana watu wake special waliowaajiri wanapika, yeye anakula.
Ana watu wake special ambao wanapika tu, yani kazi yake ni kupiga diko hapo.
Yeah, mimi sikuwahi kushuhudia kitu kwamba yupo jikoni anasonga ugali, anapika ugali yani.
Lakini wanaume wa Kitanzania
Yeah.
kitu kikubwa wanachoangalia, unajua kupika.
Yeah, ni kweli, ndio maana Juma Lokole bwana kasema mwanamke jiko.
Ni msafi. Mwanamke jiko anajua asili yetu.
Mwanamke jiko, ni kweli.
Unajua unapochukua mwanamke ambaye hajui kupika.
Ndio.
Na sawa, kuna siku moja nimeenda sehemu fulani hivi.
Yeah.
Niliona jambo la ajabu na la kusikitisha.
Ehe.
Jamaa alikuwa ameoa, yani ana ndoa.
Ndio.
Alikuwa ameoa kama na siku tatu, katualika masela sasa.
Yeah.
Unajua yeye kwenda
Yeah, e bwana, Ndio.
kuzindua nyumba mpya wauni.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tumeingia pale masela wake, yani wale masela kindakindaki.
Ndio. Ndio, ndio.
Tumefika pale, mwanamke kumbe alikuwa hajui kupika.
Kupika. E bwana, kupika.
Kapika mwanangu mboga. Alafu
Hivi kwanza mpaka inafikia hatua mwanamke ajue kupika.
malezi.
Malezi anakuwa hajazoea. Alafu asilimia kubwa mimi naona familia inayoharibu watu ambao hawajui kupika hawa nani watoto wa kike ni wale matajiri.
Unakuta labda ndio matajiri mtoto, alafu isitoshe unaweza kuwa kuna uwezo, hata kama kuna uwezo tu wa wastani, alafu anasomea boarding.
Mtoto unakuta anatoka ndani anaenda kwenye TV anaangalia, mtoto anacheza game sijui nini. Yeah. Yeah, hajazoea kukaa nyumbani kupika.
Yani atakuja kukaa nyumbani kama wiki, mwezi, alafu isitoshe anapoenda kukaa sasa ni kwa bibi.
Ila mtu wa yeah, halafu anaondoka bata. Yeah. Umeona sasa bibi na bibi wanadekeza watoto.
Unaona?
Yeah.
Aliweka chumvi nyingi yule mdada.
Yeah.
Aliweka chumvi nyingi.
Ndio.
Mwanaume ikabidi amstiri mke wake.
Amue kuingia jikoni yeye mwenyewe.
Tumeshatengewa sasa tule.
Ah, okay. Mimi fikiri labda ameingia jikoni labda.
Akamuita Nei, alikuwa anaitwa Nei. Nei, leta chumvi. Chumvi ni nyingi, alafu anaomba chumvi ili aongeze, ili sisi tujue kwamba wanakulaga chumvi nyingi. Hebu tuende tukatazame video ile bana inayotembea Zari akiwa anapika, anasikiliza na nyimbo ya ZUCHU, alafu kisha tutarudi.
Ah, bwana. Yeah. Yeah. Ndio.
Waendelea na wafuga kucha kilikiuzile kamaliza bucha twazidiana ukubwa.
E bana, tumetazama video hiyo, lakini video hiyo ina utata kidogo. Naona kama vile upande mwingine
Ya moto. Yeah.
inaponda, upande mwingine kama vile naiona ipo sawa na anasapoti.
Amesapoti.
Sasa sijamuelewa amekaa kwenye nyanja ipi, amekaa upande upi?
E bwana, unajua nini? Mimi kitu kilichonishangaza bwana, hiyo track, ule mstari wa ZUCHU akiwa anadaije, akiwa anasema kwamba nyama ni ile ile la bucha na kibao.
Ni ule mstari wa ZUCHU. Nyama ni ile utamaliza bucha.
Atamaliza bucha. Nyama ni ile ile. Kama ni nyama ya ng'ombe ni ile ile. Na inauzwa bucha nyingi.
Sasa wewe kama nyama ya ng'ombe, hapana. Nyama zinatofautiana. Unaweza kukuta hii ina steak nyingi.
Afu ina mfupa.
Hii bucha mimi wananipimiaga mifupa, kwa hiyo pale mimi siendi.
Inapimwaga mifupa nyingi au wananipunja. Yeah.
Siendi pale.
Kwa sababu ya Yeah.
Si wananipimia mifupa.
Akati akati kuna bucha fulani wanapewa steak.
Mimi naenda pale kwenye steak. Kwa hiyo unaweza kukuta bana Diamond anaenda kwenye steak. Wewe ulikuwa unampa mifupa, anaenda kwenye steak. Lakini dada wa Diamond sasa.
Yeah. Esma Platnumz. Dada wa bwana harusi mtarajiwa.
Bwana harusi mtarajiwa bana.
Bwana, mambo ya moto.
Alisema jambo lake pale.
Yeah. Anasemaje?
Zari kuhusu jiko na usafi wa kitanda.
Yeah. Ndio. Yeah.
Mwanamke bwana kwanza akija. Unaona?
Akija kutoka.
Akija yani akija Bongo hii sasa, hii Bongo yetu hapa.
Yeah.
Akija hapa mjini kwetu Dar es Salaam.
Yeah.
Ananunua shuka jipya. Hataki uchafu wa mtu. Za ndani hizi. Hii ni za ndani.
Hii ni siri ya ndani.
Hii ni ya ndani, si dada yake.
Yeah, anajua, lazima ajue utaratibu unaotokea, unaofanyikaga pale nyumbani.
Dada Dada wa bwana harusi.
Dada wa bwana harusi mtarajiwa. DIAMOND PLATNUMZ, nguli wa muziki. Yeah.
Dada wa bwana harusi huyo anazungumza.
Ndio.
Hatuwezi kupingana naye.
Ndio.
Kashusha yake ya moyoni.
Yeah, lakini vile vile wadau hawakuwa mbali bwana.
Wadau na lazima waweke vitu.
I say wali comment kibao. Kuna huyu anajiita Jovini. Anadaije? Yaani kayeuka huyu mama.
Yaani Zari kayeuka.
Bwana kayeuka eti Zari.
Bwana.
Wazo la mtu.
Hilo ni wazo lake. Sasa sisi hatuwezi tukajua sana Kayeukaje?
Wazo la mtu. Lakini
yeye ndo atakuja kutuelezea.
Ya, lakini vile vile kuna huyu anajiita Vimeme. Kadaije? Akimaliza hapo mkono lazima uume.
Anamaanisha kwamba Zari kupika sio kawaida yake.
Yeah, ndio hicho kitu ambacho mngekuzungumzia mwanzo. Mimi Zari mwenyewe mimi sijawahi kumuona anaingia jikoni anapika.
Lakini Lakini kwa huku sasa.
au anasonga ugali. Ndio.
Huku Bongo.
Yeah.
Mwanamke inabidi anajua kupika.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Na asilimia kubwa mwanaume anaoa kwa sababu unajua mwanamke huwa ni kama msaidizi.
Ni msaidizi.
Anatakiwa apike, afue.
Lazima uwe unajua kupika.
Yeah.
Na usafi. Tunaangalia vitu hivyo.
Da?
Hayo mambo mengine yatakuja. Huyu naye.
Ehe.
Huyu unajua anaongeaje?
Yeah.
Huyu bibi anahangaika kuachwa huko pale pale.
Kwamba kuachwa kuko pale pale.
Huyu bibi anahangaika kuachwa kuko pale pale.
Ah, jamani. Jamani.
Jamani, mawazo ya mtu.
Zari atalalia wapi sasa? Kafanya kitu kuonesha kwamba ameashiria kwamba amebariki. Hajafanya kwamba kwa kinyongo.
Mwingine huyu hapa.
Yeah.
Lazima angejifunga
Lile leso.
Hilo leso. Lazima angejifunga hilo leso tuone shape lake. Huyu mdau alikuwa anaangalia shape. Si unajua Zari ana shape bana.
Yeah, kweli Zari kachongeka bwana.
Watoto kutoka Uganda huko.
Ndio.
Huwa na mashape sana. Nimetembelea hiyo mitaa mimi.
Yeah. Na wafanishaga kama watu fulani wanajiita Wanyankore. Huwa wana mashape fulani hivi.
Shape fulani.
Ndio. Yaani shape kama la kuchongwa. Kumbe ni shape la mtu Mungu bwana ndo kachonga.
Kuna huyu mwingine anasemaje? Huo ugali uji. Huo ugali uji.
Kwamba ule ugali Ulikuwa bado upo jikoni.
Jamani, ugali ule basi bado anapika jamani.
Lazima ugali ukiwa unapika mwanzo lazima uwe uji bwana.
Alikuwa bado Ile sembe bana.
Yeah.
Ile si sembe ile mwanangu.
Kuna huyu anajiita D. Kasemaje? Eh bwana nyie, afu kanyosha mikono. Kaashiria kwamba wamenyoshea mikono nyie. Umeona?
Katunyoshea mikono eh?
Yeah.
Na mwingine hilo sifuria sasa. Jamani na masufuria tena mnaanza kuna nili eh?
I say kuna huyu hapa anajiita Simple. Kadaije? Lazima awe wife material maana she is old.
Hiyo wife material mwanangu.
Yeah.
Zari ni wife material.
Yeah, ni mwanamke anajitambua.
Wife material.
Yeah, maisha ni mwanamke anajitambua bwana.
Walimwengu bana, walimwengu. Diamond angemuoa huyu. Angemuoa tu huyu, atakuja kuugua bure Huko jikoni atakuja kuungua eti.
huko jikoni.
Alimaanisha shule.
Yeah. Eh bwana, Yeah.
andika kuugua. Alafu unaona bana.
Yeah.
Kuna mwingine hawakuchoka.
Ndio, comment kibao.
Comment ni kibao.
Sana, ni nyingi.
Kuna Na mwingine watu watakao, yani wale watakaofika mbinguni wamechoka. Na Zari atakwemo. Wanaume sisi ndio tunaambiwaga wanaume
Wanaume kwanza kwa sababu ya kazi zetu tunafanya kazi ngumu,
kazi nyingi, lakini saa hizi yameshageuka kwa wanawake.
Yeah.
Amegeuka.